Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo tukiwa salama. Uhai sasa hivi una thamani kubwa sana, na ndio maana kila mmoja katika dunia anapigania maisha yake. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tunaendelea kuungana na Dr. John Pombe Magufuli katika siku ya pili ya kuendeleza maombi katika siku 3 alizotangaza. Endelee kuwashukuru sana viongozi wa dini, waumini wa madhehebu yote na Watanzania kwa ujumla kwa kuitikia wito wa kuliombea taifa. Ni nadra kuona mfalme anatambua nafasi ya Mungu, na ndio maana maandiko yanampa nafasi na Mungu kuponya nchi husika. Kwa hiyo tuendelee katika maombi, tuendelee katika dua, tuunganishe umoja wetu kwa Mola wetu pamoja na jitihada zote, ili mkono wa Mungu utuepushe si tu katika nchi yetu ya Tanzania bali katika dunia kwa ujumla. Kwa naomba maombi haya yawe ya uendelevu, na kwenu wenye vyombo vya habari ni vyema kukawa na dua kila inapoitwa asubuhi ya kufungua kipindi. Hata kama mwezi kuwa na dua za viongozi wa dini, basi zifanyike dua na sala za wanaoendesha kipindi husika. Kabla hujaanza kipindi chako, hebu mtangulize Mungu. Kama mfalme ameona Mungu anahitajika, mfalme mwenye vyombo vyote vya ulinzi na usalama katambua na kupiga magoti kwa Mungu, ni wakati wetu wanahabari kubeba ajenda hii na kuhakikisha kwamba inakuwa utamaduni wetu. Taifa bila Mungu haliwezi kwenda. Jambo la pili, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya chini ya Kaimu Kamishina kakaangu Kaji kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kupambana na madawa. Nyinyi wote mnafahamu nilijaribu na nikafanya kwa nafasi yangu, mtiti wake mliusikia. Mimi sijawahi kupata tabu, lakini nyinyi wenyewe mliona. Kwa kazi ya kupambana na madawa sio kazi rahisi, ina kila aina ya vita, lakini kwa kazi wanaendelea kuifanya, na juzi wamekamata tena madawa na hali ya mtaani inaendelea kuwa nzuri. Maana yake sisi kama viongozi wa mkoa huu tuna kila sababu ya kuendelea kuwapongeza na kuwatia moyo ya kwamba waendelee kuifanya hii kazi katika mazingira yoyote yale, lakini sababu yake iko kwa Mungu. Unaweza kuwa unampigania mtu ili uokoe hata mtoto wake, lakini asisamini akakuona wewe mbaya. Sambamba na hilo, naomba niunganishe kuwashukuru sana ofisi inayohusika na usimamizi wote, kuanzia kwa ndugu zetu wa madawa, kuja kwa mkurugenzi aliyeweza kuyatunza kwa kipindi chote hicho, kuja kwa mkemia wetu mkuu, na mwisho kwa rais wetu aliyeridhia madawa haya au kemiko hii itoke ikawasaidie wananchi wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kununua sanitizer kwa bei ya juu na iliyokuwa imeanza kupanda kwa kasi kutokana na uhaba wa malighafi, sasa wakaipate kwa bei ya chini ambayo hata machinga, mama ntilie, mwendesha bodaboda, mvuvi na mpika vitumbua atakuwa na uwezo wa kununua sanitizer. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam tunaenda kutoka kuwa sanitizer ni ya matumizi ya watu matajiri, inakwenda kuwa ni sanitizer ya matumizi ya kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumepewa tani au lita 170,000. Ni nyingi sana, na mkemia amesema hapa ya kwamba inakwenda kupunguza zaidi ya 40%. 40% hiyo kama ilikuwa inauzwa shilingi 2000, au shilingi 1000, basi una uhakika wa kupata kwa shilingi 600.